Kwa majina naitwa Modesta Peter Mgeta, ni mwanzilishi wa taasisi ya JET Tanzania. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza, kujifunza, lakini pia kufanya network kwa viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali, lakini pia viongozi wa makampuni, wakurugenzi. Tulikuwa tunajifunza masuala ya jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kukuza biashara zetu, lakini pia tumejifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kukuza taasisi zetu. Vile vile tumejifunza masuala ya uwekezaji, lakini pia tumeweza kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukakusanya data kwa mifumo sahihi na ya kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo event hii imekuwa ya manufaa zaidi kwa sababu tumeweza kukutana na watu wapya, tumetengeneza connection ambayo ni nzuri na muhimu zaidi kwa ajili ya manufaa yetu sisi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo next time tena tutafanya event kama hii kwa ajili ya kuweza kuwakutanisha watu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo kwenye taasisi zetu na jamii kwa ujumla. Tulianzisha hivi kwa sababu watu wengi wanakosa ile uzoefu wa kufanya vitu. Unajua, ili wanasema kwenye mafanikio, ukitaka kufanikiwa haraka nenda mwenyewe, ila ukitaka kufanikiwa zaidi tembea na wenzako. Kwa hiyo tumefanya hicho kitu ili kuweza kuwakutanisha wadau waweze kufanya networking, lakini pia waweze kujenga uzoefu na kuweza kusapotiana ili mambo yaweze kwenda kwa urahisi zaidi, kwa sababu network zinasaidia vitu vinakuwa vinaenda kwa urahisi zaidi. Usipokuwa na network, saa nyingine jambo lako linaweza likawa gumu hata ukashindwa kulifanya. Kwa hiyo tukikutana hapa tukafanya vitu kwa pamoja, tukafahamiana, ni rahisi zaidi kumsaidia mtu jambo lake, kwa sababu tayari umeshakutana naye, umeonana naye, umejenga network na vitu kama hivyo. Mafanikio, tumeweza kuconnect wadau mbalimbali, lakini pia wameweza kukutana, wameweza kusaidiana katika changamoto mbalimbali na kuzitatua wao kwa wao. Lakini pia tumefanikiwa kutoa watu mikoani. Kama mfano kama event ya leo, watu wamekuja kutoka Zanzibar, wamekuja kutoka Iringa, wamekuja kutoka Morogoro. Kwa hiyo pia ni mafanikio kwa sababu tayari tutatengeneza connection ya mtu kutoka Iringa na kuja Dar es Salaam, jambo lake akalifanya kwa urahisi zaidi. Au mtu aliyotoka Zanzibar, sisi wadau kwenda Zanzibar tayari tuna ndugu zetu kule. Kutokana na nini? Na hii event ambayo tumeifanya siku ya leo. Tutegemee vitu vizuri kwa sababu tutegemee umoja mzuri, tutegemee mshikamano, tutegemee maendeleo, lakini pia tutegemee kuongeza ujuzi zaidi kwa sababu event hii tumeifanya ilikuwa na mafunzo ndani yake. Tumejifunza ni kuna umuhimu gani wa kunetwork, tumejifunza jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo haya yote tumejifunza jinsi ya kuinvest, kuwekeza. Haya yote tunatarajia tunakwenda kuyafanyia kazi ili kusudi tuweze kutengeneza future yetu bora zaidi. Kwani tutawafikia kwa sababu ni moja ya njia changamoto ambayo pia inatukuta. Wanasema sisi tuko mikoani tunafikaje, tuko Mwanza tunafikaje, tuko Arusha tunafikaje. Kwa hiyo tutatengeneza mikakati mizuri ili pia watu wa mikoani tuweze kuwafikia na wenyewe waweze kunufaika na mafunzo kama haya, kwa sababu ni kitu kizuri na kila mtu anakihitaji na kina manufaa kwetu sisi na taasisi zetu na jamii kwa ujumla. Ndio maana tunatengeneza sana network, kwa sababu hata kwenye nini, kwenye Bible wanasema tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo hata maneno ya Mungu pia yana support umoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Nadhani watu pia wamefurahia waliohudhuria. Wamehudhuria watu wengi zaidi, connection imekuwa kubwa. Nadhani wataenda kutengeneza mtandao mkubwa zaidi ambao utakuwa na manufaa yao, hata kama sio leo, kwa baadaye itawasaidia sana. Kwa hiyo leo tumetengeneza historia kubwa sana ambayo tumeacha alama, tunasema kwamba event hii itaacha alama kwa viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa makampuni, wafanyabiashara ambao wamekutana mahali hapa siku hii ya leo.